Katika utengenezaji wa sabuni za magadi kuna mabaki ambayo huwa yanasalia kama haya yanavyoonekana. Mabaki haya watu wengi huwa wanayatupa kwa sababu wanashindwa kutambua namna ambavyo wanaweza wakayatengeneza yakawa sabuni na yakaenda sokoni. Sasa video ya siku ya leo na kuonyesha namna nzuri ambayo unaweza ukayatumia kwa faida hizi reject ambazo unaona kwamba haziwezi kuwa sabuni. Haya ni mabaki. Kumbuka siku ya jana nilionyesha video ambayo inaonyesha ukataji na haya yakawa yamesalia. Kwa siku ya leo na kuonyesha tena. Kwa utayachukua, utayapanga pale, utaweka alama, lakini pia kuna kitabu cha ujasiriamali ni ajira ambacho tumekuandalia. Kwa karibu kujipatia kitabu hiki, basi unaweza ukanitext WhatsApp kupitia 0783500971. Subscribe, naitwa Mwalimu Almasi kutoka LODNESS Enterprises. Baada ya kuweka alama, unahamisha vile vibao kwa ule upande wa nyuma. Upande wa nyuma kule, wakati huo usisahau kuwa na mshipi kwa ajili ya kukatia. Kumbuka kwamba sabuni huwa inakatwa na mshipi siku zote, na mshipi wenyewe ndio huu hapa. Kwa hiyo karibu sana kujifunza. Kuna madarasa WhatsApp ambayo yanaendelea, kuna utaratibu ambao tutakupatia. Baada ya huo utaratibu, basi utaendelea kupata mafunzo yako vizuri na kuzalisha bidhaa zako na kuendelea kukusaidia katika maisha yetu ambayo tunaendelea na ujasiriamali. Kwa karibu sana kwenye ujasiriamali. Sabuni ya magadi, kumbuka ni sabuni ambayo inatumika karibia kila familia. Kwa kama utakuwa serious utazalisha, basi utapata soko kubwa, kwa sababu hakuna nyumba ambayo hawatumii sabuni ya magadi. Nyumba zote, vyombo, wengine paka uogea, wengine ufulia pia, kulingana na aina ya maji ambayo wanatumia. Kwa karibu sana. Baada ya hapo unakuwa unacheza na zile alama ambazo umeziweka mwanzo, unaweka kamba kwenye alama. Baada ya kuweka kamba kwenye alama, una kule nyuma kibao ndo kinakuongoza. Kwa hiyo unapimishia kwenye kile kibao, kisha unavuta ule mshipi na utakuwa umekata muda huo. Kwa hiyo kila unapokata unasogeza zile ambazo umezikata, unasogeza zile ambazo umezikata, alafu unaendelea tena na kamba kwa mpaka mwisho wa zoezi. Kwa hiyo ukataji huo unaendelea mwanzo mpaka mwisho wa zoezi lako linapokamilika. Unaweka tena kwenye kamba, unaweka kwenye alama, unavuta kamba, kule kibao kinakuongoza. Na ukataji siku ya jana, kama ulikuwa makini, niliposti video ambayo inataka kufanana na hii, lakini ile ilikuwa inaonyesha ukataji wa lile donge zima la sabuni. Kwa karibu sana tujifunze ujasiriamali, na ujasiriamali ni ajira. Kama una changamoto yoyote ya uzalishaji, basi tunaweza tukawasiliana kupitia namba za simu za 0783500971. Tuna madarasa pia ambayo yanaendelea, lakini pia karibu jipatie kitabu. Tumekuandikia kitabu cha kwenye hicho kitabu cha ujasiriamali ni ajira, tumekuandikia bidhaa zaidi ya 18. Karibu sana. Asante kwa kutufuatilia pia.